Sisi tunakuja tukijiuliza itakuwaje kuwa hatukubaliani na yale ambayo hayatufurahishi katika mioyo yetu. Kwa mfano, unalalama kuwa una dhulma, kuwa unaishi maisha ambayo hayafai binadamu kuishi, lakini unajikuta uko pale pale, hupaondoki. Lakini wewe kila siku ni kusema mimi niko katika hali hii. Kwa nini sisi wanawake tunajikuta kuwa katika mahusiano yasiyofaa ambayo hayaturidhishi katika mioyo yetu, lakini tumekuwa gundi? Tumekuwa gundi kuwa hatutaki kuyatoka katika yale mahusiano ambayo hayafai. Unapolala, unapoamka, wajua roho yako haijaridhika hata siku moja. You know extremely well where it pains. You know extremely well that it is hurting, but you still go on living a life that is miserable. Ni nani atakuja akuambie kuwa haya makovu yamezidi, haya makovu hayafai? Mimi nitasema siku zote, it's better to be single than be miserable. It's better to live a life of dignity than be miserable. It doesn't matter what other people think. Manake you have to know that you are an important person. If you cannot take care of your heart, nobody will take care of your heart. Moyo wako lazima ufike pale mahali ambapo unasema imetosha, ni basi. Moyo wako mpaka ufike pale mahali ambapo unajua hii si vyema. It is important you have to know that wewe uko responsible for your attitude. You are responsible for the decisions that you have to make. You are responsible as an adult to say this is no. Usisahau siku zote mimi nitakwambia hapo. Hashtag ni jipende wewe kwanza. Usipojipenda wewe kwanza, hakuna mwingine ambaye atakuja kukupenda wewe. Usipojipenda wewe kwanza, hutajua kupenda watu wengine.